Somo hili linaweza lisitokee hapo, lakini muktadha ni huo. Haleluya wapendwa.
Amen.
Na kabla sijatoa somo, nitoe maelekezo ya huduma hii ya leo jinsi itakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tutakuwa na huduma hii ya meza ya Bwana kama ilivyo mnavyoiona mbele yetu, na tunafahamu kuwa meza ya Bwana ina vipengele kadhaa, huwa inatanguliwa na kutawazana miguu. Sasa utaratibu wa kutawazana miguu kwa leo, nitaomba kujitahidi kwenda kwa wakati kwa namna ifuatayo. Wanawake watabaki humu ndani, alafu wanaume watakuwa pale, lakini wanandoa na wenzi wao watakuwa pale. Haleluya wapendwa. Hebu niwaone wainuke ambao mume wake yupo na mke wake yupo hapa. Kama uko na mwenzi wako leo, simama. Amen. Sana, sana, sana. Sasa leo mtaoshana ninyi, wewe na mwenzi wako. Waliobahatika kuja na wenzi wao siku ya leo watawazana wakiwa pale. Wataangalia sehemu wao wako huru, wataangalia sehemu watakapoona ni itaweka comfortable, lakini wengine watabaki hapa na wa kiume watakuwepo hapo. Somo letu lina kichwa kinachosema kudumishe ushirika. Haleluya, kudumishe ushirika. Katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 13 na ule mstari, kuanzia ule mstari wa 3. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka mavazi yake wapi? Kando. Akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu na kufuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawaza miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawaza miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawaza huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu. Tuombe. Baba wa mbinguni, tafakari machache kupitia hili neno, tunaomba utusaidie kulielewa vizuri, kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Kitendo cha Yesu ambaye aliitwa mwalimu, aliitwa Bwana, kujishusha akiwa na wanafunzi wake, anachukua kitambaa, anachukua maji, anaanza kuwatawaza wanafunzi wake, yeye aliye mkubwa anawaosha walio chini yake. Kilimshangaza na kilimchanganya sana Petro, kwani aliona wazi ya kwamba yeye ndiye aliyepaswa.
Lakini Yesu akijua ya kwamba kwa kufanya hivi haishi tu kuosha kwa nje, anaashiria kuosha na kutakasa hadi doa la dhambi lililoko ndani ya kila mmoja wao. Aliamua kufanya hivyo. Haleluya wapendwa. Kitendo hicho kinaonesha unyenyekevu wa hali ya juu kuliko kawaida. Aliye mkubwa amnyenyekee aliye mdogo. Haleluya wapendwa. Baada ya hapo, soma Mathayo, soma Injili ya Marko, utaona namna gani kwamba baada ya hapo ndipo huduma hii inayofuata ya kumega mkate, ya kunywa divai ilifuata. Hizi zote zilikuwa zikitufundisha kitu kimoja tu, ya kwamba kwa damu tumeokolewa. Haleluya wapendwa. Kwa damu ya Yesu tunatakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Mkate ambao uliwakilisha mwili wa Yesu Kristo ulionyesha ya kwamba kwa ukombozi utapatikana kupitia kwake Yesu Kristo aliye mkate wa uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niwatie moyo watu wa Mungu ya kwamba naweza ukajihisi kuwa umechafuka kuliko kawaida, damu ya Yesu inasafisha.
Amen.
Damu ya Yesu inatakasa. Tunapoelekea kuendelea na kuendea hii huduma, mwombe Bwana akupe moyo wa kunyenyekea. Haleluya.
Amen.
Bwana wabariki na bariki neno hili kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Walike tusimame tunapoenda kuhitimisha. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako, kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Inatangaza habari ya takaso, utakaso na ondoleo la dhambi. Tunaomba ututakase tunapoenda kwa ajili ya huduma ya kutawazana miguu. Tunaomba Yesu, tunapooshana miguu, wewe ukatuoshe kwa damu yako na tukasafishwe na taka na dhambi zote, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.